Papacy now.
Sasa unabii unasema
Now the prophecy,
huyu mfalme wa kaskazini, yani upapa,
the king of the north, papacy,
itabidi afurike katika nchi hizo. Nchi zipi?
should overflow over the countries.
Ni nchi zilizokuwa chini ya Urusi.
Which countries? The countries that were under Russia.
Ndio maana kila nchi iliyokuwa Soviet Union inarudi NATO.
So all the countries in the USSR are returning to NATO.
Inarudi NATO. Inarudi NATO. Sasa Ukraine
Now, Ukraine.
ikatangaza na mimi narudi NATO.
And they said, I am going back to NATO.
Na chini ya nchi ya Ukraine
Under Ukraine there,
ndipo bomba la gesi ambayo Urusi inapatia pesa zake
the big pipe of gas is passing under Ukraine.
limepita katika nchi ya Ukraine. Akasema sitaki kusikia unajiunga na NATO,
I will see if you join in that.
la sivyo na kushughulikia.
I will deal with you.
Mnakumbuka siku moja Papa ameenda Moscow kukutana na Pope.
One day,
Pope ameenda kukutana na Putin,
the Pope Francis went to meet with Putin.
na hakuruhusu mwandishi yoyote wa habari.
No media was allowed there.
Aliingia akatoka, haijulikani waliongea nini.
He went in and came, but nobody knows what they talked about.
Haikuchukua muda,
A very short meeting.
vita ikaumuka kati ya Ukraine.
After that meeting, war exploded in Ukraine.
Putin hakujua kwamba anachoambiwa anajiingiza kwenye mtego. Leo tunaenda kujifunza kitabu cha Danieli sura ya 11 mafungu ya mwisho 6, fungu la 40 mpaka fungu la 41 mpaka la 45.
Daniel chapter 11, the last verses. Daniel chapter 11, verse starting from verse 41, the last 6 verses of Daniel chapter 11.
Mafungu haya huwezi ukayakuta yanahubiriwa vibwetani,
These texts, you won't hear them being taught or preached from the pulpit.
na mtakuja kuelewa sababu mchana kwa nini watu hawahubiri mafungu haya.
And in the afternoon, we shall learn and understand why
Kwa nini?
are these verses not being taught.
Sasa ninapenda tufungue Biblia zetu Danieli 11 fungu la 40 mpaka 46. Haya ndiyo yanayotuonyesha ramani tulipo sasa hivi.
Daniel chapter 11, verse 40 to 45.
Danieli 11 fungu la 40.
Daniel 11, verse 40.
Napenda hili haya tuyasome yote, alafu tutapitia moja moja.
We shall read all of them, and then we shall study one verse after the other.
Imeandikwa
It is written,
fungu la 40. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye.
40. And at the time of the end shall the king of the south push at him.
Kumbe wakati wa mwisho kutakuwa na ushindani kati ya mfalme wa kusini na mfalme wa kaskazini.
So in the last days there will be a contention between the king of the south and the north.
Utajuaje ni wakati wa mwisho?
How shall you know that it is the time of the end?
Kuna vita kati ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini.
There is war between the king of the south and the king of the north.
Aha. Na
And
atamshambulia kama upepo wa kisulisuli,
the king of the north shall come against him like a whirlwind,
pamoja na magari yake ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi,
with chariots and with horsemen, and with many ships.
naye ataingia katika nchi hizo
And he shall enter into the countries and shall overflow, pass over.
na kufurika na kupita katikati. Sasa tunagundua la, kuna mfalme wa kusini
So there is the king of the south, the king of the north.
alafu kuna mfalme wa kaskazini. Mfalme wa kusini anaanza mashambulizi,
The king of the south starts attacking,
alafu mfalme wa kaskazini na yeye anajibu mashambulizi
and the king of the north returns the attack,
kwa kufurika katika nchi hizo.
overflowing those countries.
Aha, kumbe mfalme wa kusini ana nchi nyingi na wa kaskazini anaenda kufurika kwenye nchi hizo.
So the king of the south has many countries, and the king of the north goes to overflow these countries.
Okay. Fungu la 41.
Verse 41.
Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri
He shall enter also into the glorious land,
na nchi nyingi zitapinduliwa,
and many countries shall be overthrown.
lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake,
But these shall escape out of his hand, even Edom and Moab and the chief of the children of Ammon.
Edom na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni, na ataunyoosha mkono wake juu ya nchi hizo,
And he shall stretch forth his hand also upon the country,
hata nchi ya Misri haitaokoka.
and the land of Egypt shall not escape.
Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina na za dhahabu na za fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani.
But he shall have power over the treasures of gold and of silver and over all the precious things of Egypt.
Na Wakushi na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake.
And the Libyans and the Ethiopians shall be at his steps.
Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha,
But tidings out of the east and out of the north shall trouble him.
naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi.
Therefore he shall go forth with great fury to destroy and to utterly make away many.
Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri,
And he shall plant the tabernacles of his palace between the seas in the glorious holy mountain.
lakini ataifikiria ajali yake,
Yet he shall come to his end,
wala hakuna atakayemsaidia.
and none shall help him.
Na wakati huo jemadari mkuu ambaye ni Mikael
And at that time shall Michael stand up,
atasimama upande wa watu wake, wa wana wa watu wake.
and Michael shall have the great prince which standeth for the children of thy people.
Unabii huu ungefundishwa miaka ya 1900, hakuna ambaye angeelewa na kukubali kwamba haya yanaweza katokea.
If this prophecy was taught in the 1900s, nobody could have understood and believed that these things were to happen.
Possible to happen. Angekataa.
They would have rejected the message.
Sasa tulieni.
Stay put.
Tunahitaji kujua mfalme wa kusini ni nani
We must find out who is the king of the south
na mfalme wa kaskazini ni nani.
and who is the king of the north.
Ukielewa hiyo, umeelewa unabii wote.
If you understand these two kings, then you have understood all prophecy.
Na Daniel aliambiwa unabii huu utaeleweka siku za mwisho
And this prophecy will be understood in the last days.
kwa watu wenye hekima wanaojitakasa.
Those who cleanse themselves.
Kwa hiyo nataka kuelewa mambo haya, lazima utakase hekalu la Mungu.
You want to understand? You must cleanse the temple of the living God.
Sikiliza mpendwa, Biblia ina tafsiri zote, hatuhitaji kutoa wapi.
Listen. We don't have to search. The Bible explains itself.
Mfalme wa kusini ni nani?
Who is the king of the north?
Danieli 11 fungu la 5 mpaka la 8.
Daniel 11 verse 5.
Tutaenda haraka, msije mkaanza kusinzia mkasema mzee huyu.
We shall go quickly so you don't start dozing and going to sleep.
Okay?
Daniel chapter 11,
11 fungu la 5 hadi la 8 tutampata mfalme wa kusini ni nani?
verse 5 and 8.
Inasemaje? Inasema, na mfalme wa kusini atakuwa hodari
And the king of the south shall be strong,
na mmoja wa wakuu wake,
and one of his princes, and he shall be strong above him,
na atakuwa hodari kuliko yeye, naye atakuwa na mamlaka, mamlaka yake itakuwa mamlaka kubwa.
and have dominion. His dominion shall be a great dominion.
Huyo mfalme wa kusini. Na baada ya miaka kadha wa kadha
That's the king of the south. And in the end of years, they shall join themselves together.
watashirikiana, kwa kuwa binti wa mfalme wa kusini
For the king's daughter of the south shall come to the king of the north to make an agreement.
atakuja kwa mfalme wa kaskazini ili kufanya mapatano naye, lakini hawatakuwa na nguvu za mkono wake siku zote, wala mfalme wa wala yule hatasimama wala mkono wake, lakini binti atatolewa na hao waliomleta,
But she shall not retain the power of the arm, neither shall he stand nor his arm, but she shall be given up, and they that brought her,
na yeye aliyemzaa
and he that gat her, and he that strengthened her
na yule aliyemtia nguvu, lakini katika chipukizi la mizizi yake
in these times. But out of a branch of her roots
mmoja atasimama mahali pake,
shall one stand up in his estate,
ataliendesha jeshi la askari
which shall come with an army,
na ataingia
and shall enter
katika ngome ya mfalme wa kaskazini na kuwatenda mambo ya kuwashinda, na miungu yao pamoja na sanamu zao na vyombo vyao vizuri vya fedha na dhahabu atavichukua mpaka Misri.
into the fortress of the king of the north, and shall deal against them, and shall prevail, and shall also carry captives into Egypt their gods with their princes and with their precious vessels of silver and gold, and he shall continue more years than the king of the north.
Hujamalizia?
And verse 9.
Ata miungu ataileta mpaka Misri.
So the king of the south shall come into his kingdom and shall return into his own land.
That was Egypt. Hiyo kwa Kiswahili ameweka kabisa, atarudi navyo Misri.
Egypt.
Sasa sikiliza.
Listen.
Biblia inapoeleza dira ya kaskazini, magharibi, mashariki na kusini,
When the Bible says south, north, east, west,
inasimama senta yake ni Israel.
the center is Israel.
Kwa hiyo ukisikia kusini ni kusini mwa Israeli, kaskazini kaskazini mwa Israeli, magharibi magharibi ya Israeli.
When you hear north, it's north of Israel. When you hear south, it's south of Israel. When you hear east, east of Israel, and so on and so forth.
Kwa hiyo kwa ramani ya Israeli,
So according to the map of Israel,
Daniel alipokuwa anasema nchi ya kusini,
when Daniel was saying the king of the south,
alikuwa na maana nchi ya Misri.
he was talking about Egypt.
Na utawala uliokuwa kaskazini mwa Israeli
And the king of the north
ulikuwa utawala wa Babeli.
was the Babylonian Empire.
Kumbe Babeli ndio nchi ya kaskazini. Tupate ushahidi.
So Babylon is the king of the north.
Yeremia 25:9.
Let's get scriptural evidence.
Yeremia 25:9.
29th chapter, Jeremiah, 25th.
25 verse 9.
Fungu la tisa, Yeremia 25.
Mwangalie unabii huu ulivyo rahisi kueleweka sasa hivi.
So let us understand this prophecy today.
Angalieni, nitapeleka watu na kuzitoa jamaa zote za upande wa kaskazini,
Behold, I will send and take all the families of the north, saith the Lord,
asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli mtumishi wangu.
and Nebuchadnezzar, the king of Babylon, my servant.
Kwa hiyo utawala wa Babeli wa Nebukadneza ulikuwa kaskazini mwa Israeli.
So Babylon was in the north,
Utawala wa kusini ulikuwa ni Egypt, Misri.
and the south was Egypt.
Lakini kutakuweko na vita siku za mwisho.
Now in the last days there will be war between these two kingdoms.
Siku za mwisho zinaanza lini?
When do the last days, when did they begin?
Danieli 12 tulisoma, nafikiri tulisoma majuzi. Siku za mwisho zinaanza kwa kuuawa utawala wa Papa mwaka 1798.
1798, when Pope was taken prisoner.
Ndipo siku za mwisho zinaanza. Papa Pius wa sita alipokamatwa na Berthier aliyetumwa na Napoleon Bonaparte.
Pope Pius the Sixth, captured by the French forces.
Akakamatwa Popu,
The Pope was captured,
akapelekwa Parisi, akatobolewa macho,
took to France, eyes gouged out,
akawekwa jela,
put in prison,
akawekwa humo miaka 6.
put there for 6 years.
Kanisa la Roma likawa halina mamlaka ya kuisimamisha tena nguvu ya Papa. Halikuwa na mamlaka yoyote, haikuwa na uwezo.
The Roman Catholic Church lost its power completely.
Hakuna nchi iliyoweza kumwokoa Papa mikononi mwa Ufaransa.
No country was able to save the Pope out of the hands of the French.
Unabii huo Yohana anauelezea. Ufaransa ikafanya mapinduzi.
Then John talks about this country, French, there was a revolution.
Unajua kulitokea nini?
What happened?
Mwaka 1793
1793.
utawala wa Wafaransa waliasi kuwa chini ya Roman Catholic.
They rebelled against the Roman Catholic Church.
Ndio wakaenda kumkamata Papa Pius kule Vatican.
They went to the Vatican and captured the Pope.
Halafu kwa kuwa dini ya Roman Catholic ilikuwa inazungumza habari za Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi
Then, because this religion, this church was talking about the God of heaven and about Jesus Christ, our Savior and our Lord,
na Yesu Kristo Bwana wetu, na Biblia ni kitabu chetu cha Mungu ambacho wanakitafsiri.
and the Bible is the Word of God, which they interpret,
Ufalme wa Ufaransa
the French.
ukaasi kanisa Katoliki.
They rebelled against the Roman Catholic Church.
Kwa hiyo Biblia zote zikakusanywa,
All Bibles were gathered,
zikarundikwa mahali pamoja,
put together in one place, burned.
zikachomwa moto. Majengo ya ibada yaliyokuwa yakitumiwa na Roman Catholic
All the churches that were operated by the Roman Catholic Church, they were turned into dance halls.
yakafanywa ni maholi ya dansi. Kitendo hicho
That act,
walikuwa wamempinga Mungu ambaye ndio mwenye kitabu hicho.
they rebelled against God, the owner of this book.
Kwa hiyo wakasema hakuna Mungu tusiyemuona, hatuna Mungu ambaye haonekani.
We have no God which we cannot see.
Wakachagua kasichana kamoja karembo,
They chose a beautiful woman.
wakakaketisha kwenye meza moja hapo, wakapeleka zawadi, dhahabu na fedha na vitu vya thamani, wakasema huyu ndiye Mungu wetu.
They made her to sit in a certain place. They sacrificed gold and silver and said, this is our God.
Wakamuinua huyo mwanamke
They exalted that woman and they said,
na wakasema Biblia ilileta mambo eti ndoa ni takatifu. Takatifu gani?
and the Bible said the marriage is holy, no holiness there.
Hakuna mtu ambaye atafungisha ndoa hapa.
No one is going to contract marriage.
Maana mambo haya ni mambo ya kikoloni ambayo wametuletea wa Kristo.
These things are, we've been colonized by these so-called Christians.
Kila mtu ana uhuru wa kuoa na kuolewa muda wowote na mahali popote.
Everyone is free now to get married to anyhow, to whomever he wants.
Kwa hiyo ndoa zikavurugika Ufaransa.
So the marriage institution was confused and destroyed.
Viongozi wa serikali wenyewe
The government leaders,
wake zao wakachukuliwa sokoni na vibaka,
the hooligans in the street captured the wives of the government leaders.
maana hakuna sheria ya kutawala ndoa.
No law now governing the marriage institution.
Kwa hiyo watu walienda kazini, harudi nyumbani, ameolewa huko huko, anapotelea huko huko.
So if you go to the market, you get married there.
Mawaziri wakapoteza wake,
So the ministers lost their wives.
wakuu wa mikoa wakapoteza wake,
The regional commissioners lost their wives.
maana kile kilichowaunganisha pamoja kwamba ndoa ni takatifu kilivunjwa.
So that institution that held them together was broken.
Taifa lile likaingia kwenye anasa zisizo za kawaida, ni dansi kwa kwenda mbele na uasherati,
That country fell into immorality and lewdness.
na likaonekana haliwezi kutawalika tena.
It became so corrupt that it could not be governed.
Kwa hiyo wakarudi wakasema, jamani, tulikosea.
And then they came to their senses and said, we made a mistake.
Unajua Biblia inasema ina siku 7.
So the week, God says the week has how many days?
Wafaransa wakasema sisi wiki ina siku 10.
So the French said, no, our week is 10 days.
Unaona maasi hayo? Wakasema Biblia hatuitaki kuisikia hapa. Yeyote aliyekamatwa anasoma Biblia ni kukamatwa na adhabu kali.
Anyone who was captured reading the Bible was incarcerated.
Maaskofu na mapadre waliitwa mbele ya kadamnasi.
The bishops and the prelates were brought before the people.
Ulikuwa unahubiri kwamba kuna Mungu, waambie hawa watu ulikuwa unadanganya, la sivyo unashughulikiwa.
Those you were telling the people that there is a God in heaven, tell them that you were lying to them.
Kwa hiyo viongozi wa kanisa wakaja wakasema, jamani, ni ajira tu, lakini hakuna Mungu.
So they said, so we were just employed. There is no God.
Hakuna Mungu.
There is no God. No God.
Makanisa yakachukuliwa kengele zao zikatupwa kwenye makorongo ya mito.
The church bells.
Tusisikie kengele yoyote hapo.
The church bells were demolished and thrown away. We don't want to hear no church bells.
Kwa hiyo taifa la kwanza duniani kukana uwepo wa Mungu likawa ni Ufaransa.
The very first nation that rebelled against God as a nation is the French.
Sasa tunaiona hii katika Ufunuo sura ya 11 fungu la 3 mpaka la 5. Hebu tusome.
Let's read now for this.
Sasa tutaona mfalme wa kusini wa siku za mwisho ni nani?
Who is the king of the north now in the last days? Revelation chapter 11. Revelation.
Ndipo unabii wetu unakwenda kuwa rahisi kama nini.
So this prophecy is going to be simple to understand.
Ufunuo 11.
Revelation 11.
Hebu tuanze fungu lile la 3.
We start reading from verse 3.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili,
And I will give power unto my two witnesses,
nao watatoa unabii siku 1260,
and they shall prophesy 1,203 days, clothed in sackcloth.
hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa majeshi, Bwana wa nchi.
These are the two olive trees and the two candlesticks standing before the God of the earth.
Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao.
If any man will hurt them, fire proceedeth out of their mouth and devoureth their enemies.
Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa.
And if any man will hurt them, he must in this manner be killed.
Hao wanaamri na kuzifunga mbingu ili mvua isinye katika siku za unabii wao.
These have power to shut heaven that it might not rain in the days of their prophecy,
Nao wanaamri juu ya maji na kuyageuza kuwa damu.
and have power over waters to turn them to blood,
Alafu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
and to smite the earth with all the plagues as often as they will.
Hata watakapomaliza ushuhuda wao,
And when they shall have finished their testimony,
yule mnyama atokaye katika kuzimu
the beast that ascended out of the bottomless pit shall make war against them,
atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
and shall overcome them and kill them.
Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu
And their dead bodies shall lie in the street of the great city,
uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri.
which spiritually is called Sodom and Egypt.
Aha. Yule mnyama atokaye kuzimu.
So the beast from the bottomless pit.
Hapo inaonekana ni Roman Catholic yenyewe ndio ambayo inafanya vita na wale mashahidi.
This is the Roman Catholic Church fighting against these two witnesses.
Hapana, haiko hivyo.
It's not like that.
Kumbuka utawala wa kipapa uliwekwa na Ufaransa
The Roman Catholic Church was established by the French
chini ya mtawala aliyekuwa anaitwa Clovis.
under Clovis.
Ndiye aliyemweka kuwa ni baba wa makanisa yote duniani.
He was put to be the father of all the churches in the world.
Ndiye aliyesaidia upapa kushinda Waheruli, wa Vandali na Waostrogothi.
He is the one who uprooted the Vandals, the Heruli, and the Ostrogoths.
Ufaransa hiyo. Kwa hiyo ni mtoto wa Roma ya kiroho.
So, France is the son of the child of Rome, spiritually.
Kwa hiyo kiroho mtoto aliyemsimamia mama yake ni Ufaransa.
So, in the prophecy, the child who takes care of his mother is France.
Kwa hiyo Ufaransa ilipoasi,
So France, when France rebelled,
inaonekana ni kanisa hilo hilo ndilo linatesa Biblia hilo hilo, kwa sababu alikuwa ndani ya himaya ya Roman Catholic Ufaransa.
it's like this, the same nation fighting against the Bible because he was inside the Roman Catholic Church.
Kwa hiyo wale mashahidi wawili ni Agano la Kale na Agano Jipya,
The two witnesses, the Old and the New Testament,
ndio waliouawa Ufaransa.
they are the ones who were killed in France.
Ndio vita kati ya mfalme wa kusini na wa kaskazini. Yaani
This is the war between the king of the south and the king of the north.
maana yake
Meaning,
Ufaransa ilimkataa Mungu kama Farao alivyosema, Mungu ni nani hata niwape Israeli ruhusa.
the French rebelled against God like Pharaoh says, who is Yahweh that I should listen to him?
Kwa hiyo kitendo hicho,
That act,
roho hiyo ndio iliyotoka Misri. Ndio maana Ufaransa inaitwa mfalme wa kusini, maana ilikuwa na roho ile ile ya Farao wa Misri.
the king of the south, being France, he had the same spirit like Pharaoh had. That is why it is referred to as Egypt.
Yaani kukana uwepo wa Mungu na kuchoma moto kitabu cha Mungu.
Rejecting God and burning the Bible.
Kwa hiyo vita ilikuwa kati ya mfalme wa kaskazini ni Vatican yenyewe na mfalme wa kusini Ni Ufaransa ambayo imechukua roho ya kupinga uwepo wa nani?
The king of the south, French. The king of the north, papacy, fighting against God.
Na ndipo siku za mwisho zinapoanzia.
And that is where the last days commence.
Sasa usikilize, nitaenda kwa kifupi kwa sababu ninajua siwezi kukamilisha hili, linachukuaga wiki nzima.
This study lasts a whole week.
Kitendo cha Ufaransa kurudi kwa Mungu,
Now, when the French came to their senses and came back to God,
ile roho ya kukana uwepo wa Mungu
that spirit of rejecting God
ikahamia Urusi.
moved to Russia.
Taifa la Urusi
Russia,
kwa muda wa miaka 70 limekana uwepo wa Mungu.
for 70 years under communism, rejected that no God.
Liliua zaidi ya Wakristo 30 milioni.
Over 30 million Christians were murdered.
Liliua wachungaji 5,000.
5,000 ministers in communist Russia.
Ukomunisti. Na ukikamatwa na Biblia ni kifo.
You are captured with the Bible, death.
Ndilo taifa ambalo likabaki duniani linakana uwepo wa Mungu, taifa la Urusi.
This is the nation on earth that has publicly rejected God.
Kwa hiyo Ufaransa ikazaa Urusi, ikazaa Uchina,
So French gave birth to Russia and China.
wakakataa uwepo wa Mungu.
No God.
Kwa hiyo mfalme wa kusini na yeye ana ukoo ni Warusi
So the king of the south, he has a clan. The Russians.
wanaokana uwepo wa nani?
They reject God.
Kana uwepo kwa Mungu. Kwa hiyo kutoka Misri iliruka ilienda Ufaransa, kutoka Ufaransa imeenda Urusi. Wote ni ufalme wa kusini.
From Egypt to France and Russia, all of them, the king of the south.
Wangapi wanaelewa?
Are we getting it?
Mnaelewa?
Are we getting it?
Nataka niwachukue haraka.
Let us go.
Mtakapojisomea wenyewe mtaanza kuelewa vizuri.
When you go and study for yourself, you will understand.
Sasa usikilize, maana tunafika mwisho wa wakati huu.
Now, listen, because we are reaching the end of the world.
Kazi ya kuangusha utawala wa kusini ilibidi magari ya vita na merikebu na wapanda farasi.
To destroy the king of the south, chariots and ships of war and horsemen.
Maana yake nini?
What does that mean?
Vatican
The Vatican.
ndiyo iliyotengeneza mkakati wa kuimaliza Urusi.
They are the ones who concocted the plan of destroying communist Russia.
Ikatuma Jesuiti aliyekuwa anaitwa Mikhail Gorbachev,
They sent a Jesuit by the name of Mikhail Gorbachev,
akaonekana ni mwanasiasa,
a politician,
akasambaratisha komunisti
dethroned communism.
mwaka 1989, hapa juzi hapo.
Just recently, in 1989,
Bado kuangusha ukomunisti ilikuwa bado.
it was a battle to dethrone communism.
Mnakumbuka ule ukuta wa Berlin
Berlin Wall,
ambao ulikuwa unagawa mashariki na magharibi?
dividing West and East Germany.
Papa akauvunja.
The Pope broke down that wall.
Zile nchi zikaanza kujiunga pamoja katika jeshi la NATO.
And these two nations now joined the NATO armies.
NATO ni zile nchi ambazo upapa ulizitawala.
NATO are those nations who were ruled by the Pope.
Ilibidi zirudi kwanza, donda la mauti lipone.
They had to come back first so that the wound that was inflicted should be healed.
Maana yake upapa urudi katika full control ya nchi zote za NATO.
What does it mean? The papacy to fully control all the nations under NATO.
Na hiyo imekamilika lini?
When was that completed?
2015.
2015.
Papa rasmi amerudishiwa utawala, ukoloni wake katika nchi za NATO.
All the nations in NATO association are now under the papacy.
Kaangalie ile pesa ya euro.
Go look, observe the euro note.
Kaangalie ile noti.
Observe the euro note.
Ina mnyama wa vichwa 7
It has a beast with 7 heads and a woman sitting on that beast.
na mwanamke aliyekaa juu yake ambaye ni Ufunuo 17.
Revelation 17.
Kwa hiyo euro ina nembo ya Vatican,
So the euro has the seal of Vatican.
na ndio pesa ambayo Vatican inaichukua, ni mali yake. Ndio maana benki ya dunia ni mali ya Vatican.
The euro belongs to the papacy, and the World Bank is belonging to the papacy also.
Kwa hiyo Ulaya yote imerudishwa kwake.
All Europe is under the papacy now.
Sasa unabii unasema huyu mfalme wa kaskazini, yani upapa,
Now the prophecy, the king of the north, papacy,
itabidi afurike katika nchi hizo. Nchi zipi?
should overflow over the countries.
Ni nchi zilizokuwa chini ya Urusi.
Which countries? The countries that were under Russia.
Ndio maana kila nchi iliyokuwa Soviet Union inarudi NATO.
So all the countries in the USSR are returning to NATO.
Inarudi NATO. Inarudi NATO. Sasa Ukraine
Now, Ukraine.
ikatangaza na mimi narudi NATO.
And they said, I am going back to NATO.
Na chini ya nchi ya Ukraine
Under Ukraine there,
ndipo bomba la gesi ambayo Urusi inapatia pesa zake
the big pipe of gas is passing under Ukraine.
limepita katika nchi ya Ukraine. Akasema sitaki kusikia unajiunga na NATO,
I will see if you join in that.
la sivyo na kushughulikia.
I will deal with you.
Mnakumbuka siku moja Papa ameenda Moscow kukutana na Pope.
One day,
Pope ameenda kukutana na Putin,
the Pope Francis went to meet Putin.
na hakuruhusu mwandishi yoyote wa habari.
No media was allowed there.
Aliingia akatoka, haijulikani waliongea nini.
He went in and came, but nobody knows what they talked about.
Haikuchukua muda,
A very short meeting.
vita ikaumuka kati ya Ukraine na
After that meeting, war exploded in Ukraine.
Putin hakujua kwamba anachoambiwa anajiingiza kwenye mtego.
Putin himself did not know that what he was doing was, say, putting himself in a trap.
Unakumbuka Februari 24 alipoanzisha mashambulizi? Alisema nitapiga siku ngapi?
February last year, he said, I will finish this war in 7 days and it will be over.
Piga siku 7 na sambaratisha. Sasa hivi ni zaidi ya mwaka.
Now 1 year has passed.
Kwa nini?
Why?
Nchi zote zilizorudi mikononi, donda lake lilivyopona, nchi zote zinaisaidia Ukraine.
All the nations who have gone back, all gone back to the papacy, are helping Ukraine.
Maana ni mali ya Pope. Silaha zinapelekwa kule.
All weapons and armory are sent there, Ukraine.
Na wametangaza ukigusa tu nchi yoyote ya NATO, ukigusa NATO yote itakushughulikia.
And they've announced, if you touch any country under NATO, you shall see.
Mrusi amebaki amechanganyikiwa.
And now Russia, Putin is going, he's confused.
Nguvu zake zote alizozitegemea kwamba zitaisambaratisha Ukraine zimeshindwa.
And all the power that he was boasting about to destroy Ukraine finished.
Kwa hiyo usikilize sasa.
Therefore, listen,
Ili afaulu kuimaliza Urusi
so as to finish up Russia completely,
lazima waungane na Marekani.
they must unite with USA.
Ndio maana Marekani na NATO na Vatican ni kitu hiki,
NATO, USA, and the Vatican are one.
ni kitu kimoja.
One.
Anafurika kwenye nchi hizo. Nchi nyingi zinaanza kwenda NATO,
And all countries have been overflowed, going and joining NATO, going, joining NATO.
zinaenda NATO, zinaenda NATO. Kwa hiyo atabaki peke yake Mrusi.
And Russia will remain on his own.
Anafurika juu ya nchi hizo
And after overflowing those countries
kwa magari ya vita na farasi na wapanda farasi
with chariots of war and ships of war, warships.
na merikebu. Unajua merikebu kwenye Biblia?
The ship, you remember Jonah?
Mnamkumbuka Yona alipotoroka alipanda merikebu.
When he was migrated, he boarded a ship.
Ile merikebu ilikuwa na bidhaa za biashara,
That ship was a business ship.
na ndio maana wafanya biashara wakaona afadhali tutupe mizigo,
So they had to throw out their business, but it did not help them.
lakini haikuwasaidia. Mnakumbuka siku moja Uzia na mfalme Jehoshaphat walifanya biashara joint venture ya kutengeneza merikebu ili ziwe zinafanya biashara kwenye Mediterranean.
These two kings, Jehoshaphat and Uzziah, made a compact to make merchant ships.
Kwa hiyo ukisikia neno merikebu ni mfumo wa uchumi, ni biashara.
So when you hear about ship in the Bible, it's Business, the business system.
Kwa hiyo Urusi itashambuliwa si kivita tu na kiuchumi.
Russia will not only be attacked by war, but business also, economy.
Ndio maana Urusi imewekewa vikwazo vya uchumi ili ifilisike,
That is why economic sanctions have been put against Russia.
na Urusi itafilisika kwa neno la Bwana.
And Russia will be bankrupt. Russia will be bankrupt.
Watu wanafikiri eti Urusi itasimama, inaenda kufilisika.
Don't think Russia will stand, it will be bankrupt.
Ngoja niwaambie, mwaka 79 nikaenda nchi moja inaitwa Sweden.
Let me tell you something. 1979, I went to Sweden.
Sasa wakasema kule Afrika mnasema nini kuhusu Cold War ambayo inaendelea kati ya Marekani na Urusi? Mnasemaje?
So they asked him, so in Africa where you come from, how about the Cold War between Russia and the USA?
Hivi tutapona?
How do you see it?
Nikasema kwetu Afrika hatuna hofu yoyote ya vita vya nuclear.
I said, we are not afraid of any nuclear war.
Hatuna, wala hatuchimbi mahandaki.
We are not even digging trenches.
Nikaonyesha handaki moja kule Sweden.
I was shown a trench.
Nikaambiwa hili lina uwezo wa kulisha watu miaka miwili wakiingia humo.
If people go into that trench,
Kuna maduka, kuna shule, kuna kila kitu humo.
there are schools, there are shops, there's food, there are stores there.
Na vyakula. Na kila mji wametengeneza mahandaki yameingia kwenye majabali.
Each town in Sweden, they have dug trenches in the mountains, underground, underground.
Underground, miji iko underground. Wanasema tunajihami na vita vya nuclear.
We are protecting ourselves from the nuclear war.
Nikasema sisi wa Afrika ni masikini lakini tunamwogopa Mungu.
I said, in Africa we are poor, but we fear God.
Hatuna Mungu mjinga ambaye ataacha Mrusi haribu dunia yake.
We are not worshiping a foolish God who will let Russia to rule the world.
It won't happen.
Haifanyiki hiyo.
Haiwezi kutokea.
It never happened.
Mungu hawezi kuruhusu mwanadamu mwenye dhambi ailipue dunia hii, aiteketeze iwe mwisho wa dunia hii. Haiwezekani.
God will not allow a human being to blow up this world. Never.
It will never happen.
Haitafanyika hiyo.
Kuna malaika wanne wanaoshikilia pepo nne.
There are four angels holding the four winds.
Vita isitokee.
War not to blow up this earth.
Tunamwamini Mungu, hakuna vita vya nuclear.
We believe in God, there will be no nuclear war.
Mungu ataleta nuclear moto wake,
God will bring his nuclear fire.
sio moto wa wajinga hawa.
Not this fire of these fools.
Kwa hiyo hatuna hofu.
We are not afraid.
Maana watu wanasema sasa huenda Mrusi atalipua vinu vyake vya nuclear. Wewe acha ujinga huo. Unaamini Biblia, uamini?
The Russians will blow up their nuclear mills. They will blow them up. That is foolishness.
Nikasema hivi.
I told them like this.
Marekani sasa hivi inaweka base katika nchi zote ambazo zinahama Soviet Union.
USA now. They are putting
Mizinga yote inaelekea Moscow.
military bases in all countries that have joined NATO, and all the
Na NATO yote, mizinga yote inaenda Moscow.
missiles are targeted to Moscow.
Na wale walio kwenye vinu vya nuclear wanawaona kwa satellite.
Those in the nuclear mills, they see them on satellite. They see all the nuclear stations.
Wanawaona na wanasema akijaribu tu kufanya hivi na sisi tunaisambaratisha Urusi.
They see them. When they try anything,
Kwa hiyo makombora yatakutana angani humo.
the missiles will meet there in the air.
Naye Mrusi anaogopa akifanya tu yatatoka Marekani, yatatoka NATO. Sasa atabaki.
So the Russians are afraid now. If they do anything,
Kwa hiyo amebaki tu kusema sasa mbona mnamsaidia Ukraine?
he said, now why you are helping Ukraine? Why? Why are you helping Ukraine?
Nataka niwaambie,
Let me tell you something.
tunamwamini Mungu na neno lake.
We believe God and His word.
Hakuna vita vya nuclear
There will be no nuclear war
mpaka watumishi wake watakapoweka muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao.
until all the servants of God are sealed in their foreheads.
Na bado hakutakuwa na vita vya nuclear.
And there will be no nuclear war.
Ila yeye atashusha mapigo 10, ataisambaratisha dunia.
But he will send the plagues that will destroy the earth.
Kwa hiyo sisi tunamwamini Mungu na tuna amani, tuna furaha. Hakuna vita vya nuclear.
We believe in God, we are at peace because God is the ruler of this world.
Hadi vita vya nuclear, what is nuclear? Rubbish. Wanahangaika vita vya nuclear. Nuclear nini? Kwenda zako huko.
Nuclear, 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 nuclear is foolishness.
Mungu aache binadamu aharibu dunia. Mungu.
God will not allow a human being to destroy this world.
Allah, ni Mungu gani huyu?
Haiwezekani.
It won't happen.
Sasa naenda tusogee sasa. Kwa hiyo ili donda lake la mauti lipone, lazima Urusi isambaratishwe.
Therefore, for the mortal wound to be healed, Russia must be destroyed.
Lazima isambaratishwe.
Must be destroyed.
Itafuata Korea Kaskazini,
Then North Korea will follow.
itafuata Iran na vinchi vyote.
Iran.
Mnaisikia Cuba, inasikika Cuba.
Do you hear Cuba now boasting Cuba is finished?
Kwisha. China yenyewe inaogopa kuianza Taiwan. Imeona Urusi.
China also is.
Wanaangalia kinachoendelea, waone wenzetu kwanza.
China is watching. That, hey, let's first wait. Let's see our friends there first.
Na Wachina na wenyewe hapo hawawezi kuleta fujo yoyote. Wakileta dunia yote kwanza waimalize Urusi. Wakiimaliza Urusi alafu waishughulikie China peke yake, itasimama.
After they finish with Russia, China will be next.
Kwa hiyo sikiliza, mfalme wa kaskazini
Therefore, the king of the north,
akimaliza huyo wa kusini atanyosha mkono wake kwenye nchi ya uzuri.
after he finishes the king of the south and stretches his hand into the glorious land, which is the glorious land?
Nchi ya uzuri ni ipi? Ni Marekani.
USA.
Kwa nini ni nchi ya uzuri?
Why is it the glorious land?
Kwa sababu Waisraeli walipotoka Egypt, walipotoka Misri,
When the Israelites left Egypt,
nchi ya uzuri kwao ilikuwa ni nchi ya Kanani.
the glorious land was Canaan land.
Hiyo tunasoma Kutoka 3 fungu la 8.
Revelation 3 verse 8.
Kutoka. Exodus.
Exodus 3 verse 8.
Ndio nchi nzuri ilijaa maziwa na asali.
It is the glorious land, flowing with milk and honey.
Kanisa la Mungu Ulaya lilipokuwa linatesa, kwao walikuwa ni Misri.
When the church of God was being persecuted in Europe,
Ilibidi kanisa lipewe mbawa za tai liende nchi ya uzuri nyingine.
it was given wings to go to another country.
Ndio maana taifa la Mungu likahamia Marekani
And it was sent to America.
na liko hapo mpaka leo.
That's where it started.
Kwa hiyo upapa baada ya kushinda Urusi
After papacy destroys Russia,
itaikamata Marekani iharibu katiba yake
will destroy USA and its constitution
na kupitisha sheria ya Jumapili.
and pass the national Sunday law.
Kipingamizi ni Urusi haiwezi kupitisha amri ya Jumapili kwa sababu hawana Mungu. Sasa lazima kuwafunga mdomo na nguvu zao kijeshi na kiuchumi ili washike laini.
The Russians must be completely destroyed.
Ndipo sasa Marekani inasimama
So America will stand as the
na kuifanya dunia yote na wakao ndani yake
superpower. And all that dwell in the earth respect the Pope.
mumheshimu Papa. Tumemweka toka 2015, tunaona wengine wanabishabisha.
We have established him since 2015. I'm seeing some of you are not worship, respect.
Sasa mumheshimu. Na ambaye hatutamheshimu tutamfilisi kiuchumi, hakuna kununua wala kuuza.
And those who refuse, no buying and selling.
Na watakaong'ang'ana
And those who will continue will be killed.
watauawa. Kwa hiyo tunaona Urusi inapoenda kufilisika,
After Russia, we see now Russia being destroyed.
Marekani inaenda kukamatwa
And then USA will be held in the Senate
kwenye bunge lake la Senate ili waharibu ule mfumo, institute yao ambayo imewafanya liwe taifa pekee, waiharibu, wachukue institute ya Papa ya kuongoza serikali na kanisa kiwe kitu hiki kimoja.
to destroy the constitution and reinstate union of church and state.
Kwa hiyo ule mkono wake anausogeza huku Marekani haijijui kwamba inaenda kukamatwa na Papa, haijijui.
Not realizing that they are about to be captured by the papacy.
Wanapambana na Urusi, hawajijui, hivyo wanajiingiza ndani ya agano la Papa, hawajijui,
While they are fighting against Russia, they are entering the mouth of the Pope.
hawajijui. Hata mnaowafikiria ni wajanja wanasiasa, hawajijui.
Though even the politicians, they don't know.
Marekani itakapokamatwa
When the USA will be captured,
itatangaza amri ya Jumapili,
they will announce the National Sunday.
maana uchumi dunia utakuwa umeharibika.
The world economy will be destroyed.
Kwa hiyo watu wataambiwa tuinue uchumi wa nini?
So let us now revive the economy of the world.
Wa dunia. Aha, aha. Eti wanapotangaza amri ya Jumapili
When they announce the National Sunday Law,
ndipo Edom na Amoni na wa Moabu wanaokoka.
Edom, Moab, and the Ammonites, they got saved.
Kwa namna gani?
How?
Edom ni nani?
Who is Edom?
Edom ni pacha wa Yakobo.
Edom or Esau was the twin to Jacob.
Aha. Siku za mwisho Jacob ni nani?
In the last days, who is Jacob?
Kanisa la Waadventista lishikalo amri 10 na imani ya Yesu.
Seventh-day Adventist Church, which keep the commandments of God.
Hilo ndilo Yakobo.
That's Jacob.
Pacha wake ni nani?
Who is Jacob's twin?
Ambaye ni Edom?
Who is Edom?
Ni Roman Catholic.
It's the Roman Catholic Church.
Kwa namna gani?
How?
Matendo 20 fungu la 28 mpaka 30 anasema hivi.
Exodus chapter 20, verse 30.
Acts.
Acts.
Msikilize.
Listen.
Roman Catholic na kanisa la Waadventista wa Sabato ndio mapacha.
These are the twins. The Roman Catholic Church and the Seventh-day Adventist Church. Acts
Sikiliza.
20.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. 20:28.
Verse 28.
Ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
Take it therefore unto yourselves and to all the flock over which the Holy Ghost hath made you overseers.
Aha.
To
Mupate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
feed the church of God which he hath purchased with his own blood.
Najua mimi ya kuwa,
For I know this.
huyu ni Paulo, baada ya kuondoka kwangu
This is Paul speaking, but after my departing
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock.
wasilihurumie kundi, tena katika ninyi wenyewe.
Also of your own selves
Watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
shall men arise speaking perverse things to draw away disciples after them.
Kwa hiyo walikuwa tayari na jumuiya ya pamoja, ila ndani ya hiyo jumuiya watu fulani ndio wanaanza kunena mapotofu.
They were one society, but inside it, some people rose up to speak perverse things.
Na ndipo tunakwenda kwenye Wathesalonike wa pili 2 fungu la 4 na la 5.
Second Thessalonians.
Ili ujue pacha wa kanisa la Mungu duniani ni nani.
Second Thessalonians, to find out this twin. Second Thessalonians, second
Fungu la 4 pili 2 na 4.
Surah.
2 na 2 fungu la 4 na la 5.
Second Thessalonians chapter 2, verse 4 and 5.
2 verse 4 and 5. Yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Who opposeth and exalteth himself above all that is called God or that is worshipped,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, hekalu la shetani.
so that he as God sitteth in the temple of God.
Kwa hiyo uasi ulianza ndani ya hekalu humo humo.
So apostasy started in the temple of God.
Kumbe lilikuwa kanisa moja.
So it was one church.
Walipoingia wako humo humo, mmoja akajisema mimi ni Mungu.
One of them inside said, I'm the one who is God.
Leteni dhambi niwasamehe.
Bring your sins so that I can forgive you.
Mimi ni wakili wa Yesu hapa duniani,
I am the vicar of Christ on this earth.
na mimi kwangu hakuna rufaa,
No one can protest against me.
na yoyote nitakaye mhukumu hakuna mahakama itakayomuokoa.
If I condemn anyone, no court of law will be able to save him.
Na ndio maana akitoa hukumu Papa, hakuna mamlaka duniani inayoweza kukata rufaa.
When a pope sends out his bull or encyclical, no one can protest.
Kwa hiyo Pope akaketi ndani ya hekalu la Mungu, sio la shetani, ndani ya hekalu la Mungu,
So the Pope exalted himself in the temple of God,
akijionyesha nafsi yake yeye ndiye nani?
showing himself that he is God.
Yeye ndiye Mungu. Ama kuabudiwa, akaanza kupigiwa magoti.
The people started worshiping him.
Kwa hiyo watu wa Mungu walichomoka ndani ya hilo kanisa, kama Yakobo alivyokimbia kwenda kwa Labani.
God's people left, left that church like Jacob escaped to and went to his uncle Laban.
Kwa hiyo walikuwa pamoja, ni ndugu, familia moja, lakini ilibidi mmoja atoroke.
They were one family, one escaped.
Hali kadhalika ndivyo ilivyokuwa, watu wa Mungu walichomoka Ulaya kwenda Marekani.
That is how it happened. The people of God left Europe and went to the US.
Kwa hiyo Roman Katoliki ni ndugu zetu.
So these Catholics, they are our twin.
Amri ya Jumapili itakapotangaza, Wakatoliki wengi watajiunga na kanisa la Mungu.
When the Sunday law will be announced, many Catholics will join the Seventh-day Adventist.
Hilo mnalifahamu?
Did you know that?
Wakatoliki wengi, hata viongozi watakuwemo.
Even the prelates.
Ndio maana anasema Edom ataokoka baada ya Papa kuikamata Marekani.
That is why he says Edom will be saved.
Kwa hiyo watakatifu waliomo Roman Catholic watatoka.
The children of God in the Catholic Church will be saved.
Wana wa Amoni na wana wa Moabu na Amoni,
The Ammonites and Moabites,
kumbuka ni Waprotestanti waliotoroka tena Roma.
though Protestants who escaped Rome,
Na bado kundi lingine ni waabudu shetani
and the other ones are devil worshippers in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Wanaliita jina la Yesu lakini waabudu shetani.
They call themselves by the name of Jesus, but they
Wako watakatifu humo hawajijui wanaabudu sehemu gani.
are children of God there.
Kwa hiyo watatoka Edom Roman Catholic, watatoka Uprotestanti, wataingia kanisa la Mungu, watakuja kutoka katika dini za umizimu.
They don't know. They will come out of Edom. They will come out of Protestantism and from spiritualism
Baada ya amri ya Jumapili,
after the Sunday law is proclaimed.
Marekani imekamata.
After USA is captured,
Mataifa matatu yanaokoka.
three nations will be saved.
Alafu
And then,
atakuwa kipindi hicho hicho
in that same time,
anasema wa Misri na wa Libya na wa Kush watafuata nyayo zake.
the Ethiopians and the Libyans will follow his steps.
Maana yake nini?
What does it mean?
Maana yake ni hii:
Means
katika Israeli kipindi hicho Misri ilikuwa ni nchi tajiri, ndiko walikopata neema watu.
in Israel, in that time,
Ndio maana mataifa yote yaliponea Misri.
Egypt was a rich country. Everyone got their victuals from Egypt.
Lakini wa Ethiopia, Wakushi
But the Ethiopians, they were rich also.
walikuwa ni matajiri. Kulikuwa na mashimo ya dhahabu,
Gold mines were there.
ngozi ilitoka huko, walikuwa wafugaji, mbao zilitoka huko.
Leather came from Ethiopia.
Ilikuwa ni nchi tajiri.
Lumber came from there.
Ndio maana Malkia wa Sheba alipeleka matani ya dhahabu kwenda kwa Sulemani.
That is why the Queen of Sheba carried a lot of gold.
Ilikuwa ni nchi tajiri. Walibia walikuwa masikini, walikuwa wanaenda kufanya vibarua Misri.
The Libyans were poor. They were doing piecework in Egypt.
Kwa hiyo Wakushi na Walibia ni masikini na matajiri.
These nations, Libya and Egypt, they are rich and poor.
Kwa hiyo Marekani itakapotangaza amri ya Jumapili, tayari matajiri na masikini watakuwa wamekamatwa kiuchumi.
So, meaning, when the Sunday law will be proclaimed, rich and poor and all the economic society will be captured.
Ndio maana sasa hivi
That is why now,
kila mtu anaambiwa akachukue mkopo, yako mashirika yanakopesha.
because we are pushed and encouraged to take loans.
Na ukichukua huo mkopo hufaidiki hata kidogo, ni kufilisika tu.
If you take that loan, you will be bankrupt.
Kwa hiyo hayo mashirika yanakamata matajiri na masikini.
These societies are capturing rich and poor.
Amri ya Jumapili itakapotangazwa, ukikataa kujiunga na kanisa la Umoja wa Makanisa,
The Sunday law goes into effect. You refrain and reject.
wanakuambia lete hela zetu tulizokukopesha.
We loaned you, bring back our money.
Lete, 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 lete. Hutaki?
You refuse?
Ndani.
Jail.
La sivyo leta hela zetu.
Bring our money.
Kama hauko tayari, saini kwamba utakuwa unasali Jumapili.
If you don't want, sign here, so you worship on Sunday.
Ndipo hapo dunia itakamatwa, wa matajiri na masikini.
Rich and poor will be captured.
Mikopo ambayo watu wanajiingiza bila wao kuelewa ni mtego.
These loans you are getting yourself in without knowing is a snare.
Lesoni iliyopita ilikataza watu wasikope,
The previous Bible study guide,
kwa sababu unajiingiza mwenyewe kuja kupokea alama ya mnyama.
it was the study about preventing and warning us not to get into these societies of loans, borrowing money.
Waonyeni ndugu zenu waliochukua mikopo, warudishe mara moja.
Warn your people. Those who have got loans, return them immediately. Pay them up.
Usikilize sasa.
Listen.
Wakati matajiri na masikini wamekamatwa,
When the rich and poor are captured,
atakuwa na mamlaka juu ya hazina yote ya Misri.
now he will have power over all the economy of Egypt.
Hapo Misri nayotajwa ni dunia nzima.
Egypt represents the whole world.
Ndio maana anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
That is why the God says, I am the God who moved you up out of Egypt.
Sisi tumewahi kukaa Misri, tumetolewa duniani.
We have been brought out from the world, from the world.
Kwa hiyo huko duniani unabii unatuambia bado ni Misri.
The world is represented by Egypt.
Kwa hiyo dunia nzima uchumi wake wote utatawaliwa na Pope na hazina zote za Misri.
The world economy will be completely under the control of Egypt.
Dunia nzima, Marekani yenyewe itakamata uchumi wake na nchi zote za Misri.
The economy of America and all the world under the papacy.
Hapo tena kutatokea habari zitokazo mashariki na kaskazini,
But there will be tidings out of the east.
zitamfadhaisha Pope.
Those tidings will trouble the Pope.
Kwa nini?
Why?
Watakatifu wa Mungu watakuwa, amri ya Jumapili inapotangazwa, mvua ya masika inaanza kushuka kwa watu wa Mungu kukabiliana na tatizo hili.
The latter rain will be rain upon the people, and the people of God will rise up.
Kwa hiyo watu wa Mungu wataanza kuwapatanisha watu na patakatifu alipo mbinguni. Yesu anatuombea.
They will proclaim the atoning message to atone with the high priest.
Mnakumbuka Shetani alisema nitapanda mpaka sehemu za kaskazini.
Satan says, I will rise up to the side of the north.
Kaskazini ni patakatifu.
The side of the north is the holy place.
Kwa hiyo dunia itaanza kupatanishwa na Mungu kwa kupitia watu walio na mvua ya masika, Roho Mtakatifu.
Though the world will be reconciled after the administration of the Holy Spirit.
Na mashariki ni wapi? Habari zitokazo mashariki.
Where is the east?
Watakatifu watakuwa wanatangaza kuja kwa Yesu.
The
Isaya 41.
people of God will be announcing the second coming of Jesus, Isaiah chapter 41. Isaiah chapter 41.
Fungu la pili.
Isaiah 41 verse 2.
Fungu la pili.
Isaiah 41 verse 2.
41 verse 2. Ni nani aliyemwinua mmoja atokaye mashariki,
Who raised up the righteous man from the east,
ambaye katika haki amwita mguuni pake, anampa mataifa mbele yake na kumtawaza juu ya wafalme, awatoe wawe kama mavumbi kwa upanga wake, kama makapi yaliyopeperushwa kwa upinde wake.
called him to his foot, gave the nations before him, and made him rule over the kings? He gave them as the dust to his sword, and as driven stubble to his bow.
Tunakwenda fungu la 25.
Verse 25.
Nimemwinua mtu toka kaskazini. Verse 25.
Verse 25.
Nimemwinua huyu Bwana anasema, nimemwinua mtu
I have raised up one from the north,
kutoka kaskazini. Anatokea patakatifu. Yesu anapokuja hapa anatokea patakatifu.
and he shall come from the rising of the sun.
Naye amekuja toka mawio ya jua. Anatoka patakatifu, lakini kuonekana kwake atatokea mashariki.
From the north, but rising from the rising of the sun.
Ndiye anapewa mataifa yote.
He will be given all the nations.
Kwa hiyo upapa utasikia watu waliojazwa Roho Mtakatifu wanahubiriwa upatanisho na Mungu wao, halafu nakuja kwa nani?
So the papacy will hear this message about
Kitendo hicho kitafadhaisha utawala wa papa.
this message of the second coming.
Sasa atapitisha sheria ya kuwaua
He will pass a decree to kill all of them.
akitumia, anasema ataweka hema za kifalme.
He will put the royal tabernacle.
Maana yake ni kambi ya vita kati ya mlima mtakatifu na Upande wa bahari ni mataifa yote yapitishe sheria ya kuwamaliza wasabato wote duniani.
So the whole world will pass the decree to destroy all God's people.
Na hiyo tarehe ambayo itawekwa kuwaua watakatifu wote,
And that date that will be announced to destroy.
the same day, the same day ndipo Yesu ataonekana mawinguni.
Siku hiyo hiyo moja. That is when Jesus will come.
Ndio Mikaeli anasimama na watu wake wanaokolewa.
And Michael shall stand. And the people shall be saved.
Jamani, tuna nuru inayotuongoza tuwe watu wa namna hii.
We have light that is telling us and showing us how we should be.
Na anasema kuyaelewa haya, mtu anayekula nyama hawezi kuelewa wala kuyapenda.
Here's the thing now. For you to understand, if you are eating flesh, you cannot understand these things.
Na utaona unapambana na hivyo vitu, hutaki kuvisikia.
And you will see that you are fighting against them.
Na shetani anajua kwamba ukiacha kula nyama brain yako itafunguka.
Satan knows if you refrain from flesh, you will understand.
Utaelewa unabii wa siku za mwisho. Utajitakasa na utasimama upande wa Mungu.
You will sanctify yourself.
Kwa hiyo ili kukukamata usije kaamka ni kukuambia kula nyama mpaka kufa.
So for you to not understand, he said, you continue eating flesh until you die.
Sasa unachagua.
It is up to you.
Usije ukasema sikuelewa. Hukuelewa nini?
I did not understand. You don't understand what?
Hayo tutayaona mchana.
In the afternoon.
Mungu atubariki.
God bless us all.
Ninayo mengi lakini muda hauniruhusu.
I have many things to share. Time is constraining.
Na kwa kuwa Mungu ameruhusu usikilize maneno haya,
And because God has allowed for you to listen,
utakapotoka hapa uwe mjumbe wa Mungu ambaye amesimama upande wa Mungu.
when you go from here, be God's messenger on the side of God.
Mungu atubariki.
God bless us all.
Wangapi wanasema Mungu nisaidie nisiwe mpinzani wa neno lako?
God, how many say, God,
Simama kwa miguu yako, usiangalie kushoto wala kulia. Simama kwa miguu yako.
help me to not rebel against you?
Kama unaamua kwa akili zako kwamba nitamfuata Mungu hata sitayapenda maisha yangu hata kufa, ni afadhali nife kuliko kupambana na Mungu.
You have decided to follow God and obey Him unto death.
Tuombe.
Let us pray.
Baba Muumba mbingu na nchi,
Our Father, creator of heaven and earth,
umeona watoto wako tulivyonyenyekea chini ya mbawa zako.
you have seen how we've humbled ourselves under your wings.
Ni wewe umetufundisha na kutufahamisha yatupasayo kuyafahamu na kuyatenda.
You have taught us what is supposed to be to our salvation.
Tumesimama kukiri kwamba tumekukosea.
We are standing on our feet repenting.
Tupatie nguvu ya kutembea katika nuru yako.
Help us to walk in your light.
Na watu wanaotoka katika kituo hiki cha uinjilisti
And people coming from this evangelism school,
wajaze moto ndani ya roho zao,
fill them with your fire in their souls,
wakaliamshe kanisa lako,
that they revive your church.
na wote watakaowapokea waweze kuokolewa,
And those who will receive them, let be saved.
na sisi tuokolewe pamoja nao,
And let us be saved together with them.
katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.
In Jesus' name. Amen.